Panem Zbigniewem w okolicach
Po prostu bardzo lubiłam
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Mega Media TZ? Bila shaka natumai huu ni wakati mzuri kabisa wa kuweza kupeana zile habari ambazo zimekuwa adimu sana kupatikana kwa upande wako. Sasa tunafahamu hapa kipindi fulani kuliweza kutokea maafa makubwa sana, na maafa hayo yaliweza kuletwa na kimbunga ambacho kilichokuwa kinaenda kwa jina la kimbunga Hidaya. Sasa tukiachana na hiyo ripoti ya kimbunga Hidaya, leo hii tarehe 17 mamlaka ya hali ya hewa hapa nchini Tanzania kwa maana ya TMA imeweza kusema kwamba kuna uwepo mkubwa sana kwa uwepo wa kimbunga kinachoitwa kwa jina la IALY katika bahari ya Hindi kaskazini mwa kisiwa cha Madagascar. Taarifa hiyo imetolewa leo Mei 17, 2024, ambapo imeelezwa kwamba mifumo ya hali ya hewa inaonyesha kuwa kimbunga hicho kitaendelea kusalia katika bahari ya Hindi katika eneo kati ya Madagascar na visiwa vya Shelisheli kwa siku 4 zijazo kabla ya kuanza kupungua nguvu. Aidha, kutokana na umbali kutoka nchini, kimbunga hicho hakitarajiwi kuwa na athari za moja kwa moja katika kusababisha ongezeko la mvua kubwa hapa nchini. Pia vile vile TMA imeshauri watumiaji wa bahari na wananchi kuendelea kufuatilia na kuzingatia taarifa za utabiri kutoka mamlaka hiyo pamoja na kupata ushauri na miongozo ya wataalamu wa kisekta. Lakini taarifa nyingine ni kwamba TMA hicho kimbunga cha IALY ni kwamba bado kinaendelea kufuatiliwa mwenendo wake wa kimbunga hicho, kwa sababu bado hakijaeleweka kipo katika mstari gani. Umeona? Kwa hiyo mpaka wakati huu ninapozungumza na wewe ni kwamba TMA wanaendelea kukifuatilia hicho kimbunga. So kwa majina Tomu Story, ambao nimekupa update hii fupi ya kuhusiana na hiki kimbunga IALY, kwa sababu itakuwa ni jambo la kushangaza, kwa sababu hapo juzi kimekuja kimbunga Hidaya ambacho kiliweza kuleta maafa makubwa sana hapa nchini na pamoja na nchi zingine baadhi zimeweza kuzulika nchi nyingi naweza nikasema. Lakini leo hii TMA imekuja na hii ambacho ni kimbunga cha IALY. Sasa hatujafahamu nacho pia kinakuja kina madhara gani. Hivyo kikubwa ni sisi kuweza kusubiria hicho kimbunga cha IALY, kwa sababu kuzuia na kuwa ni ngumu kidogo. Ila TMA, mamlaka ya hali ya hewa hapa nchini Tanzania, wanaendelea kukifuatilia hicho kimbunga. Kwa majina Tomuma Story, tukutane wakati mwingine.